No, mikataba mlio saini alikuwa hajitambui mwanzo, alikuwa hajielewi, alikuwa ana magonjwa, alikuwa hawezi kusimama, alikuwa hawezi tembea. Kwa hiyo mkamlazimisha, mkamsaini mkataba. Kwa hiyo damu sasa tunalazimisha vunja mkataba huu. Baada ya hapo sema no, tangu leo nimenunua mtu kwa damu yangu, haruhusiwi kuwa chini ya watu wengine. Kwa hiyo ikisha komandi kufunguliwa, alafu inaongea kanunuliwa. Siko naeleweka Kristo. Azungumza taratibu, naishia hapo. Kwenye mambo mazuri yako mangapi? Yako matano eh? Mabaya yako mangapi? Manne. Ninayo mengi, wacha niishie hapo. Nataka tuanze kuchambua kwenye B, nikulishe kwenye A. Na pamoja imesemaje? Kubomoa au kuvunja mikataba. Kwa nini mikataba? Mikataba iko hivi. Maandiko yanasema na wale wenyeji wa nchi mtakapofika, haijalishi wao wakoje na wanafanya nini mahali hapo, nendeni mkamiliki na kutawala. Taratibu. Yaani yenyewe damu ya Yesu inakwenda kuondoa watu waliojisainisha mahali ambapo sipo penyewe. Wamejenga wao, wewe utakaa. Mmetoka wapi?
Hey, teach side, teach side.
Shida, nimesema shida mnauza kimalolo.
My father.
Sikiliza, kwenye A, kwa mujibu wa kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Kutoka, maandiko yanasema hivi: Musa, nenda ukawatoe watu hawa Misri, uwapeleke mpaka kwenye nchi ambayo niliwaapia baba zao. Kanaani haikuwa ya Girgashi mwanzo, ilikuwa ya Ibrahim. Na Ibrahim alinunua, na ndio maana nchi ni ndogo.
My father.
Alio mtu huyu
Mmoja.
utanielewa vizuri. Ibrahim alinunua kule, Ibrahim akafia huko, miaka ikapita, siku zikaenda, baadaye unakuja wakati ulikuwa haitwi Israeli kama leo. Kwa hiyo kwenye A, wamiliki halali wa ardhi alikuwa nani? Na mwaka mmoja. Kwa wamiliki halali wa Kanaani mwanzo ni nani?
Ibrahim alinunua.
Kwa sababu gani? Mbona mwingine imeshauri ni mboyo? Nianze kuonya. Haleluya. Ile nchi alinunua Ibrahim kwa wale watu nchi kipindi hicho. Wangapi mnaishi porini vijijini najua? Mimi kwetu ukienda kule mlipotokea tulikuwa tunaweka kama 30. Hii ni ya kwetu nyumbani. Maana tulikuwa unatembea porini, unaenda wewe, unaenda, unaenda. Alafu naambia sasa, umeona mti hapo? Mimi ndo naishia hapo. Umekuyanga? Alafu ndio kupia. Mimi naishia huko. Unaishia huko. Mtu huyu mmoja. Sasa Ibrahim kwa Mungu ashaambia wewe utakuwa taifa kubwa na uzao wako utakuwa muhimu. Akasema no, chukua, akapiga mahatua. Ukipiga hesabu maisha nani Ibrahim alitembea nchi kabla, ndio baadaye akasema nimekupa wewe.
Come on, Daddy.
Someni Biblia. Maandiko yanasema Ibrahim akazunguka mipaka sio ya Hebroni, sio wapi wapi, akapita kota zote, akazunguka akasema no, umeshamaliza kuzunguka ya. Akamwambia nimekupa wewe.
Yes.
Alafu Ibrahim akafa. Isaka akaja naye akafa. Yakobo naye akaja. Ndo akatupeleka utumwani sasa. Makosa ya nani? Ya Ibrahim. Anaye utumwani nani? Hamwezi ongea.
Yakobo.
Simechoka?
Itikia amina, unataka pigwa kinyonge.
Duru.
Sasa useme na uone na ukaribu na unazeeka. Haleluya. Kwa sababu mtu kama anafundisha anakuambia sema amina, usema amina, unataka kusema amina wapi?
Amen.
Na ndio maana una muziki ukilala lala salama, kumbatia picha yangu. Utakumbatia mpaka utakoma.
Hey. Ha.
Haleluya. Haleluya. Maandiko yanasema hivi. Kisha yale maneno yakaja yakatimia kwa Yakobo. Yakobo kupitia Yusufu akaenda utumwani Misri.
Alpha.
Miaka ikaenda 400, can you imagine? Hapa tulipo leo miaka 400 ipite, utapakuta hivi? Na kuuliza utapakuta hivi? Kulipotokea zamani nilikuwa napita pori kwa pori na pia na fisi na simba. Leo hata mti hamna. Na kitu kibaya, wanadamu wakisogea mahali hata maji yanakimbiaga. Maji yanamaga. Uliza zamani hapa maji wanashuka hapo hivi. Unaona kama pale fanya mimi ushuka hivyo. Maji yanashuka pale yanashuka. Hizi maji hayapiti kwa nini?
Mwanadamu.
Taratibu. Tusiende kwa barabara tu. Kwa hiyo alipoenda utumwani miaka 400 ikapita. Hakuna kinacho endelea. Kenao akashika mahali hapo nchi, nani akashika nchi hiyo? Namba moja walikuwa watu saba. Umesikia? Kwa makabila yake.
Yes.
Mtu wa kwanza, mtu wa pili, mtu wa tatu, mtu wa nne, mtu wa tano, mtu wa sita Myebusi, mtu wa saba Mperizi.
Yash. Yebusi. Muhidi. Hawa.
Watu wangapi walikuwa pale?
Saba.
Watu saba. Wakaijenga nchi. Maandiko yanasema walikuwa watu wakubwa, sio goigoi. Masai mko hapa leo? Ero sobai. Mnyamongeye. Masai ukienda mtu mwenye mwili kama mimi kunywa maji unafukuzwa. Zamani sio sasa hivi. Muulize Frank anajua. So kama nisikia hadithi na huko tunisaidia. Nisikia zamani Masai akiona kijana mkubwa mrefu mnene anakabidhiwa mke. Na pale anachona mbuzi. Ndio iko kweli? Azalishe hapa alafu aondoke. Unakula mbuzi ya wenyewe, unazalisha mama wenyewe, haondoke. Mili midogo ilikuwa uruhusiwi. Ukionekana kama Isakangu pale. Nyundo. Nyundo unapewa kitu. Taratibu.
Yes.
Maandiko yanasema ndipo sasa majitu haya makubwa manefili wana wa Anaki watu wenye uwezo wakajenga nchi. Nikuulize swali taratibu tu. Maandiko yanasema mtakapofika nchi ya ahadi, mtafika Kanaani, mwe watu kwani mbuzi wana wao? Ulisikia wabomoa jengo? Wafanyaje? Mbona ati mbona muongei?
Change. Aha. Piga, piga, piga dadi. Ehe.
Mbona muongei? Akaambiwaje? Kama imagine kwamba nchi ni jani maziwa na nini?
Na asali.
Maziwa na nini? Maana Mungu akataka okay, hawa jamaa wote, hawa Girgashi wote wauawe. Tuko sawa eh? Wakishauawa wana wa Israeli wakifika, ng'ombe wanao tayari, nyumba wanazo tayari. Utanielewa kwa haraka, najua unaweza kimandolo. Kiporo kichache cha wale ulichokiacha kichache.
Kimechacha.
Kichache.
Amen.
Watu unakumbuka tuko hapa tu kichache sana. Kiporo changu. Na panya muingie. Ili ukome. Haleluya.
Amen.
Sasa unaona mambo haya? Maandiko yanasema ndipo sasa Musa akawatoa akaambia wapeleke watu Kanaani, nchi iliyojaa maziwa na asali. Cha kwanza ujue Makete.
Kimandolo tumuone.
Yaani shida mlionea mnawaza njaa, njaa out.
Hey.
Kiporo yo, kiporo oye. Kiporo kigumu eh. Ng'ombe waliokutwa pale walikuwa wapi? Mna njaa. Mungu ni wewe, hilo lingine gumu kidogo. Hivi unajua kuna mtu anaweza akajenga gorofa alafu akafa. Alafu ukaolewa wewe.
My father. Ehe.
Hawataelewa.
Kufa kufana.
Si nzuri. Lakini ukichunguza tu utagundua yanasema mahali hapo. Maandiko yanasema nchi ile ikajengwa. Na wakasema nchi ile walipotuma Joshua na Gideon, wakasema do. I say, wakaona majitu, I say ile nchi ni noma. Yaani ni majitu. Si watu wa kawaida. Anasema na wengine wakasema du jamani. Tukajiona kama mapanzi, alafu wakamalizia ndivyo walivyo tuona.
Yes.
Kuna watu wamejenga nyumba kwa ajili yako. Kuna watu wamefungua makampuni kwa ajili yako.
Yes, Daddy.
Wamejenga magorofa kwa ajili yako.
Yes, Daddy.
Wamejenga masjid kwa ajili yako.
Yes, Daddy.
Wana mashule kwa ajili yako.
Yes, Daddy.
Wana maofisi makubwa kwa ajili yako.
Yes, Daddy.
Oh, Mungu akurejeshe kwenye Kanaani yako kwa damu ya Yesu.
Iris.
Akurejeshe kwenye mwanzo wako kwa damu ya Yesu Kristo.
Iris. Iris. Aha.
Haleluya.
Hey.
Kwa Mungu alikuwa no. Mfike mle. Punguza kiburi kidogo. Mfike mle.
Mm-hmm.
Unafika tu ng'ombe, oh.
Chinja.
Ni kunywa maziwa kipindi kile palikuwa mnaga 2,4D.
Aha. Wala bonde la ufa.
Mimi nimekulia porini, nilikuwa nachunga mbuzi. Kuna mbuzi wangu alikuwa anaitwa Nyangumi. Nasubiria akizaga tu mimi napataga raha. Nikienda anakaa hivi.
Hey. Prophetic.
Ukweli.
Kwenye mema ya nchi.
Nilikuwa nanywa maziwa mpaka nabaki kidogo. Alafu nitafuta majani mengi nimpe ili yashuke mengi mengi na akisema mtu anywe nyumbani. Nesi umeitwa kazini. Sasa nikajiuliza, hawa jamaa kwa kafika Kanaani, wakaanza kukawa maziwa si ya kwao. Kuku si za kwao.
Mm-hmm.
Kondoo si za kwao. Mbuzi si za kwao. Tuko sawa? Wenyewe yako ni nini? Ardhi tu.
Mm-hmm.
Tena taratibu utanielewa. Ulimwengu wa rohoni, mbingu ilishakusudia tangu mwanzo, huruhusiwi kwa mtu wa kawaida. Tuko sawa? Anasema damu ya Yesu kuja kubomoa ile mikataba walikuja wakaingiza wakasainisha huko. Maana usikute kikwanja kiliuzwa mara ya pili kwa watu wengine. Ndio maana wakajenga. Walipojenga sasa wanakuja kwenye kiwanja. Ndio maana mpaka leo vita haitakoma. Ile nchi ni ya Israeli na kwenye Biblia ipo, kwenye maandiko yapo.
No.
Haleluya. Taratibu. Mikataba ipi sasa baada ya pale tena? Baada ya mkataba huu, wanaomba muingie muwe watu alafu mtawale. Mungu anataka watu hao msipate shida. Mlishateseka wapi? Misri. Mnapokwenda Kanaani, kuteseka kufike mwisho. Angalia wanawaza viporo. Unapotoka Misri kwenda Kanaani, agenda ya kubeshana viroba na nini kwenda huko ni hatari. Nasikia mtu wa Mungu. Kweli maandiko yanasema no, baada pale watu wanataka kuishi maisha fulani. Haya maisha si ya kwao. Hao watu aina hii. Hao maisha kwa nini walifanya? No, watoke. Wakatoka wale watu. Wakauawa sana. Wakatoka. Alafu akasema sasa kaeni mahali hapa. Basi wa Kristo.
Yes, Daddy.
Kaeni mahali hapa.
Pa.
Roho damu ya Yesu inapokuja kwa upande mwingine pia tena pia. Baada ya kuhakikisha kwamba inabomoa ile misingi ambayo waliweka watu, hata kama ulikuwa haupo, tuko sawa.
Hey.
Tuko sawa.
Yes, Daddy.
Yaani tunachobomoa ni ile mikataba ya kipepo, lakini ile madini kaa nayo.
Hey.
Unaweza kimandolo. Zile mali una njaa wewe na wewe naye.
Bakinazo.
Yale magorofa Ana ameshachoka, anaanza kiporo.
Anayo. Yeah.
Na nyinyi wazee wa kanisa, yale magharibi wanafanyaje? Wanafanyaje? Ana mshachoka, nasikia njaa. Anambia sasa hawa jamaa hawa ndio wenye eneo. Inavunja mkataba, toka. Wanaondoka. Haishi pale. Na Biblia inasema, namba mbili inasemaje? Namba mbili inasema nini? Baada ya kuvunja mkataba inakuingiza kwenye ile nchi. Inasemaje namba mbili? Inasema na vile viapo walivyonenewa wakati wanajenga majengo na vinavunjika.
Yes. My Father.
Yale maneno mabaya sema no, ni sawa tumejenga si unajua ukitolewa huko unatoka lazima utoke laana. Hey, hautakaa kwa amani kwenye nyumba. Hautakaa. Unasema neno eh? Yanafanya nini? Yanafanyaje?
Vunjwa.
Kuna watu mnakaa kwenye nyumba ambazo ndio maana kila siku unaishiwa hela, muone tu. Kwa sababu nyumba ilishasemezewa, usije nyumba ile pale alirushaka kwa mtu. Na mtu unapangisha. Mpaka sema haki ya Mungu, hata kama mtu hapa akapata amani, hata kama mtu akawa na mambo yake ndio yake ivunjike. Wewe kama ni mtoto wake wafe. Kama ni chiku, unaona unakaa pale. Unashika kila leo misiba ya hela.
Vunja viapo.
Sasa inavunja maneno yale mahali pale. Ama leta uko hapa, utakuwa inavunja na leo maneno mabaya inaondolewa. Ili damu ya Yesu anasema no, haya maneno yanafutika. Wanakuja kuona ile maneno yakija kufanya kazi. Na damu ya Yesu iko pale.
Oh yes.
Angalia. Mwingine hapo umeambiwa uolewe, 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 uolewe na kweli utaolewa. Mpaka damu ya Yesu ije.
Hey, good daddy.
Angalia kuchoka ni.
Nipe kikombe.
Oh, si nini nini nini. Mwingine hautazaa mpaka damu ya Yesu ije.
No.
Mwingine hautajenga mpaka uite damu ya Yesu Kristo. Damu yako inasema no, huyu mtu sio namna hii. Huyu mtu anakuolewa, huyu mtu anakuzaa, huyu mtu anakuwa maisha mazuri, huyu mtu anakuwa magofu mazuri, wakuwa na afya njema. Damu ya Yesu inasema kinyume cha yale maneno ya watu wao.
Come on, daddy.
Hey.
Bring it on, my father.
Damu ya Yesu inanena mema.
Nina
Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Kwani inanena mema. Ah, damu ya Yesu mema, damu jamani inatutakasa. Yeah. Damu ya Yesu, damu. Listen, namba mbili inavunja maneno, inaondoa nyuma pale. Kuna watu wamenenewa kwamba hawatafanikiwa.
Yes.
Damu inasema no, wameshaambiwa tayari, wana damu ya Yesu Kristo, wana damu ya mbinguni. Hawa ni wamiliki na watawala, sio kutawaliwa. Hawa ni wamiliki na watawala, sio kutawaliwa. Hawa ni wamiliki na watawala, hawa sio kumilikiwa. Hawa ni matajiri na sio maskini. Hawa sio ombaomba, hawa ni wakopeshaji. Damu ya Yesu inaona kinyume, inavunja maneno mabaya ya
Bring it on, my father.
Haleluya.
Amen.
Damu inaongea.
Yes.
Inasema no, umeenda kwenye ardhi hii kwamba hataolewa, tunatamka ataolewa. Damu inaongea, inajisemesha yenyewe. Hii ni mali yetu, hii ni mali ya mbinguni, sio mali ya duniani. Hii inakanyaga na kupita. Maandiko yanasema mahali hapa si wapitaji, wanaopita pia lazima waache alama ya utajiri.
Yeah.
Shika neno lako Kristo. Ile damu inasema no. Wamesemaje watu? Kwamba huyu binti amesoma lakini hatapata kazi. Okay. Wale wanasema kwa sababu gani? Ili apate kazi, maisha mazuri. Wewe unasema hatapata kazi. Umesema hata ataharibikiwa. No. Umesema no. Kwanza mtu huyu anafanikiwa. Damu ya Yesu anasema no. Huyu mtu si mtu wa kuombaomba, si mtu wa madeni. Anapaswa yeye kudai na sio kudaiwa. Huyu ni mtu wa kumiliki na kutawala na sio kutawaliwa. Huyu ni mtu ambaye ni mtu wa kimbingu. Nataka ni kwa mtu Kristo. Maandiko yanasema sisi tu wapitaji na Hapa na sina watu wa Kimandolo wangapi? Afadhali hata watu wa Usa. Watu wa Usa mpo? Mungu ainue kwa jina la Yesu. Watu wa majani ya chai mpo? Watu wa bodaboda na manga? Ah, okay. Ah, naona watu wa Kimandolo wamechoka. Acha kwanza sanawari kwa mrefu. Acha kwanza kwa mfupi. Acha kwanza kwa Shabani kwa Samsoni, acha.
Hey.
Maandiko yanasema hawa watu mahali hapa si kwao, ni wapitaji. Lakini wanapopita lazima waache alama.
Where?
Ndio maana huwezi zaa ukiwa mbinguni. Huwezi olewa ukiwa mbinguni. Sio kama lazima uolewe ukiwa duniani. Angalia umejikatia tamaa. Umeona umri umekwenda, sema damu ya Yesu naita juu yangu ianze kutangaza, natafuta mume, nataka kuolewa, nataka kuzaa. Lazima uite damu ya Yesu ili izungumze kinyume cha maneno ya maadui zako. Damu ya Yesu inaongea kinyume cha uchawi, kinyume cha laana, yenyewe inabariki. Damu ya Yesu inanena, inaongea, inaongea, inaongea juu ya biashara, inaongea juu ya ndoa, inaongea juu ya elimu yako, inaongea juu ya kampuni yako. Damu ya Yesu inaongea, mpendwa.
I receive it. Bring it on.
Na ngoja nikunyweshe saizi.
Ninyeshe.
Hautakuta pressure, hautakuta kisukari.
I'm ready. Oh, yes.
Ay.
Hey.
Utashangaa ghafla, wewe ulikuwa huwezi omba, unaanza kuomba. Rakata yakatume, rakatume yakatume, kwa lugha inatia kabosha. Rababababa. Utaanza kunena kwa lugha, maana ipo nguvu kwenye damu ya Yesu, uko uwezo kwenye damu ya Yesu, iko utajiri kwenye damu